Wewe. Wewe. Wewe, rudi. Hao vijana turudi hapo. Ngoja. Wewe.
Asante sana.
Hao vijana turudi pale.
Butula hoye! Butula, Bwana Yesu asifiwe. Hebu kama unaona huyu mjumbe wa Taveta nionyeshe kwa mkono, nionyeshe kwa mkono. Asanteni sana.
Simama hapo.
Vile mmeelezewa kwa majina, mimi naitwa Mheshimiwa Bwire. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu kabisa, mimi ndio mbunge wa eneo bunge la Taveta. Na leo nimekuja hapa kwa sababu huyu rafiki yetu, mtoto wenyu ambaye anaitwa Daktari Moses Masika Wetangula alituambia tukuje tusimame na kina mama wa Butula. Lakini mimi nataka niwaulize nyinyi mama wa Marachi hapa, huyu mungwana mwana wa Ingo, Papa wa Roma, ni mtoto wenyu? Hapana, sijasikia vizuri. Huyu mwanaume anaongea kizungu mingi, anajulikana mpaka huko Uingereza, ni mtoto wenyu? Nyinyi ndio mlizaa? Basi mimi nimejua kitu kimoja, hii tumbo ya mama Marachi imebarikiwa kama ya mama Bikira Maria. Sasa mimi si niwaombe kitu, Wamarachi hoye! Na mimi nimeona kwa sababu tumbo yenu imebarikiwa, naomba msichana anaitwa Nafoso. Anaitwa Nafoyo. Mtanipa Nafoyo? Nafoyo yuko hapa? Mtanipatia niende naye Taveta? Sasa basi mimi nawaomba, ile SGR ya William Ruto ikifika hapa Butula, ikifika hapa Busia Malaba, muniekee Nafoyo wangu aniletee kule Taveta. Na mimi namwambia akitoka hapa mumwambie anizalie mtoto mmoja peke yake, na huyo mtoto nitamuita Daktari Moses Masika Wetangula. Mtanipanga hivyo? Mtanipanga? Mheshimiwa Spika, mimi kama mdogo wako na mtoto wako, mimi nataka nikushukuru mbele ya hawa mama wa Marachi. Kama kuna mtu amejali mama single mother, mama mjane, mtu wa kwanza ni huyu Moses Masika Wetangula. Amenitoa kule Taveta akaniambia, Bwire, hata hapa Marachi kuna kina mama wanafaa kuchangiwa. Na mimi nataka nikwambie rafiki yetu Moses Masika Wetangula, Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi, nalikuwa kijana na sasa ni mzee, na sijawahi ona mwenye haki akihangaika ama watoto wake wakihangaika. Mimi nataka nikutabirie Moses Masika Wetangula, mbele ya hapa Butula, mbele ya Wamarachi, iko siku moja ya Mungu wewe utakuwa rais wa taifa la Kenya. Niseme nsiseme? Nitoboe sitoboe? Kwani wale wako na nini, kwa wao wana nini sisi hatuna? Si hata nyinyi mmezaa mwanaume kabisa? Kwani ukiangalia huyu Moses Wetangula na yule mtu wa shares koti nakaa hivi, ni nani anakaa mwanaume zaidi? Ni nani ana sura ya uraisi? Bana, wewe Wetangula utakuwa rais wa Kenya. Endelea kusimama na wajane na mama wa chini, Mungu atakubariki. Niseme nsiseme? Sisi tumekuja kwa sababu tunajua kuna baraka ya kutoa. Biblia yenyewe inatuambia toa na utaregeshewa, tena iliyosindiliwa na kusukwasukwa mpaka ikamwagika. Haki ya Mungu, hata mimi nitatoa hapa kwa Wamarachi, ndio mimi pia nibarikiwe. Ama namna gani? Ni hivyo ama si hivyo? Sasa sisi tuko na ujumbe wa pili. Sisi kule Pwani, katika wajumbe wote wa Pwani wameniteua mimi nikuje hapa Marachi niwapatie ujumbe watu wa Marachi. Kule sisi Pwani tumeamua yule rais ambaye ametujali, poti yetu ya Mombasa ilikuwa imetolewa kule ikapelekwa Naivasha. William Ruto ameituregeshea kule Mombasa. William Ruto anatutengenezea dual carriage kuanzia Mombasa tupeleke vitu vyetu Kampala. William Ruto amekuja kuchangia kina mama vile tumekuja. Na sisi tumesema hatuwezi lipa wema na ubaya.
Kwa sababu kule kwetu tunasema heri ulipwa na heri, uzuri ulipwa na uzuri. Na sisi William Ruto kule pwani tutampatia two term. Na mimi nasikia pia hapa amewatengenezea soko. Barabara inatoka hapa Butula ikienda paka Nambale. Sasa jamani, mgala asiauliwe lakini haki yake apewe. Na haki ambayo tutampatia William Ruto ni tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2027 asubuhi na mapema. Marachi asubuhi na mapema, rais wa kwa muhula wa pili atakuwa William Ruto. Jambo la mwisho, kuna muungwana tulimheshimu, tukamwonea huruma, hata kama alikuwa anakuja kazini akiwa amelewa, tukampatia muhula miwili. Lakini saa hizi amejawa na kiburi kuliko kile cha Belshaza. Eti anatuambia mambo ya demokrasia, anatuambia mambo ya rule of law, wakati yeye ndio alichukua mtoto wa Kijaluo anaitwa Miguna Miguna, mzaliwa wa Kenya, akamregesha Canada, wakati huyo Miguna Miguna ni Mkenya. So mimi nataka kumwambia Uhuru Kenyatta, we can take so many advices from you, but the one advice you will not advise us is on issue of rule of law and democracy, because haukuweza kufanya demokrasi we mwenyewe. Huyu Uhuru Kenyatta, wakati koti iliamuru kwamba majaji waapishwe, yeye alikataa kuapisha majaji. William Ruto ndo alikuja kuapisha hao majaji. Sasa huyu Uhuru Kenyatta, yeye ndio alikuwa anajaza watu kwa River Yala. Babake ndio alinyangua mashamba yote Kenya nzima. So what will you advise us on democracy and rule of law, wakati wewe ndio unatumika kuvunja chama ya ODM ambaye baba ameitengeneza kuanzia 1982 alipoanza mambo ya siasa? Huyu Uhuru Kenyatta ashindwe ama asishindwe? Hapana, nyinyi wa Marachi ni kama mnamuogopa. Ashindwe ama asishindwe? Mimi najua wa Marachi ni madume, mnaogopa huyu mtu. Wangapi wanasema huyu muungwana ashindwe? Aende asiende? Apotee asipotee? Aende retire asiende retire? Kwa hivyo tumwambie William Ruto ni two term. Hapa Butula ni two term. Ni two term ya ukweli. Hebu nionyesheni two term ya William Ruto, William Ruto, William Ruto. Bas, kwa huo upendo. Na mimi nikienda kule na Afoyo, wanipatie watu wa Taveta, wanipatie two term. Ndio niweze kutunza na Afoyo wangu. Na mtoto wangu anaitwa Wetangula. Mtanipatia hiyo? Mtaniombea? Bas, mimi nimewapenda na wapatia shilingi 100,000.
Huyu anaitwa John Bwire. Hebu tuseme John Bwire. Hebu weka mkono yake namna hii kama mmeamini yeye. Huyu kijana aendelee kukuja hapa ama asikuje? Mumependa maneno yake? Anatosha ama atoshi? Alale huku kwenu? Mtampatia yule msichana? Anaitwa nani? Ako wapi? Alale hapa? Pigieni yeye makofi, ni mungwana mzuri sana yeye. Wacha tuite mheshimiwa kutoka Teso North, Mheshimiwa Kaunya. Wapi makofi ya? Ngoja, ngoja. Wewe Wanjala na wewe Wanambale, simusindikize hao wabunge. Sasa mnawacha huyu, weka hiyo ngoma, wabunge kuja.
Kabisa kabisa.
John Bwire.
Na huyo Wasia mwambie akuja asindikishe MP yake.
Weka hivi mkono. Aya, aongee.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Spika. Karibu hapa Busia. Tunamkaribisha Mheshimiwa Spika wa Busia. Kwa mkono nione tumemkaribisha. Asante sana. Watu wa Butula, nataka kusema hivi. Kitu ya kwanza, mlifanya vyema kumchagua Oyula kama mbunge, si ni kweli? Tutaendelea na yeye.
Tamu ngapi? Aya, asante. Nimekuja hapa kumuunga kwa sababu ni rafiki yangu sana, na mnajua mara nyingi tumekuja hapa. Tutaendelea na hiyo safari ya kuleta maendeleo hapa Butula. Si ni kweli? Si ameleta maendeleo? Haya, kitu ya pili, huyu spika wetu ndio kiongozi wetu hapa Western. Hebu nisikie kwa maoni ya mkono. Spika, karibu sana, tuko na wewe spika. Kitu ya tatu, hapa Busia tunajua ilikuwa bedroom na bado ni bedroom ya ODM na bedroom ya baba. Si ni kweli? Si ni hivyo? Na baba wakati kabla hajaondoka alisema tufanye na nani? Tufanye na serikali yetu ya William Ruto. Si ni kweli? Katika broad-based government, si ndio? Kwa hivyo rais wetu tunasema namna gani? Wapi mikono watu wa Butula? Asante. Ya tatu, nataka tushukuru rais wetu kwa ile maendeleo ambayo ameleta hapa kwetu. Mambo ya barabara ya kutoka hapa Butula kupitia Nambale kwenda Teso South na mpaka huko Magoro ni kitu kubwa, itatuunganisha na italeta biashara kati yetu. Si ni kweli? Tumshukuru rais wetu pia kwa kuleta SGR ambaye amelaunch kutoka Kisumu, itafika Malaba, si itafanikisha biashara. Mimi nataka, iko maneno ya Mheshimiwa Otuoma. Watu wanaongea kuhusu Otuoma, mnasema nini? Mimi najua Otuoma ako na wanaume wengine wanapambana na yeye, lakini wote ni mandugu yetu. Busia sisi ni kitu kimoja, kuanzia kwa MCAs, members of parliament, governor, wote tuko katika sufuria moja ya ODM ambayo imeungana na serikali ya William Ruto, si ndio? Basi kwa hivyo tuko pamoja. Ya mwisho, mimi nataka kusema hivi, watu wa Butula, msidanganywe na mtu yoyote yule kwenda kwa barabara ingine. Barabara ambayo tuko nayo na serikali tuna support ni ya Rais William Samoei Ruto. Sawa sawa. Nimekuja kuunga hii harambee. Kwanza mimi mwenyewe natoa shilingi 100,100. Ndio hii. Pili, nimetumwa na kijana mmoja ambaye ni jirani hapa, jirani kutoka Ugenya, mnamjua? Anaitwa nani? David Ochieng ni msaidizi ya spika yetu katika bunge. Amenituma kwa sababu alikuwa na shughuli ingine, alitaka akuje hapa amuunge Oyula na akina mama na shilingi 100,100. Asanteni.
Huyu Kaunya ni muungwana si muungwana? Wapi nduru ya Kaunya? Niangalie kwa mkono.
Asanteni sana.
Huyu ako sawa si sawa? Huyu ni Emuria Koliai si Emuria Koliai? Hebu sema Emuria Koliai. Asante sana. Wacha tuite Raphael Wanjala. Weka music, msindikize Wanjala. Huyu Wanjala anapenda kudance. Hebu simama, simama. Wekee mkono juu, wekee mkono Wanjala juu. Aya.
Aya. Abandu ba Butula mulembe. Mulembe.